Hata Suleiman ilifika mahali alipoona amemkosea Mungu, vyote alikuwa navyo vingi, alikuwa na kila kitu, lakini amefika mahali amemkosea Mungu, mambo sio, akaanza kutubu. Ndipo anaanza kutubu Suleiman, anaanza kumwambia Mungu, Mungu, ninaomba unipe kwa kadiri ya kula kwangu. Yaani chakula unachonipa nipe kwa kadiri ya uwezo wa kula kwangu.
Yes.
Ndipo anamwambia Mungu, usinifanye masikini, naomba unipe kadiri ya kula kwangu, nisije nikaiba nikakukosea Mungu.
Yes. Yes.
Wala usinifanye tajiri kupitiliza, nisije nikakudharau.
Kweli.
Tayari ulishadharau. Sasa umeingia kwenye mateso, kwenye majuto, ndipo nasema Mungu, naomba usinifanye tajiri, nisije nikakudharau. Kwa nini? Kiburi cha pesa.
Yes.
Ameshindwa kumtafuta yule aliyempatia pesa akamheshimu.
Ndio.
Kiburi kimeingia na dharau hata viumbe vya yule aliyempatia pesa.
Yes.
Unafikiri Mungu atakuwa na raha?
Hapana.
Hakuna kitu kama hicho.